Fuatilia ni nini ambacho watu walikuwa wanalalamikia, nenda ukarekebisha hicho ambacho tulikuwa tunalalamikia. Na watu wetu wako vizuri, hawataki mambo makubwa sana. Nyie mmepata fursa kuwa wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji. Kazi ambayo tulifanya kuanzia 2020 mpaka mnachaguliwa, ndio maana ilikuwa ni rahisi DC kwenda mahali ukasema nipeni huyu. Uongo kweli? Kwa sababu ukienda mahali unaonyesha mradi wa maji, unaonyesha barabara, unaonyesha zahanati kwenye vijiji vyote, kata zote. Nachoomba ndugu zangu, tuna fedha nyingi kwenye vijiji vyenu, tuna fedha nyingi katika kata zenu. Mwenyekiti wa kijiji ukifanya kazi vizuri, maana yake diwani atakuwa na unafuu wa kazi. Diwani akifanya kazi vizuri, mbunge atakuwa na unafuu wa kazi. Mbunge akifanya kazi vizuri, Rais Mama Samia atapata unafuu sana, na hasa kwenye uchaguzi wa 2025. Au mnasemaje ndugu zangu? Vijiji vile 11 vinavyozunguka mgodi wa Barrick North Mara wanazo fedha kwenye akaunti zao. Naomba muende mkae kwenye serikali zenu, muwashirikishe wananchi. Mkishapendekeza vipaumbele mnavyotaka kufanya katika vijiji vile, nendeni muitishe mikutano mikuu ya vijiji, pokeeni mawazo ya watu. Mimi naamini wewe kuwa mwenyekiti wa kijiji kwenye kijiji hicho si kwamba una akili kuliko wote. Imempendeza Mungu na Chama cha Mapinduzi, umesimama wewe kwa niaba yao, washirikisheni. Si vizuri wanakuja viongozi wakubwa kwenye ziara, alafu unaomba matundu ya choo kwenye akaunti na milioni 600. Mvua inanyesha kutoka point A kwenda point B, watoto hawezi kwenda shule mpaka mvua ishe. Una bilioni 1 kwenye akaunti, huwezi kujenga karavati ya milioni 50. Si sawa. Fanyeni kazi katika mazingira yenu, yale mambo makubwa makubwa mpeleke kwa DC. Ukishatoka kwa diwani, ukitoka kwa diwani njoo kwenye halmashauri, hakuna kitakachoshindikana. Pia mimi kama mbunge wenu nisingependa kuona kuna magomvi ya koo na koo, nisingependa kuona maneno ya kibaguzi, nisingependa kuona kejeli.
Ambao wanaenda kutumia, wanaotumia mihuri isivyo wasitumie hivyo, kwa sababu maelekezi tumepewa pale ambapo panatumika muhuri utumike kama alivyogusia mambo ya usajili wa NIDA, labda uandishi wa mifugo, mtu anaenda kuuza mnadani, hapo ndio ielekeze na isifanyike pasivyo kama alivyoelekeza. Kwa hiyo mimi hapa najua kama mwenyekiti wa kijiji sasa, kutoka kwenye semina hii niliyoipata, muhuri wangu utafanya kazi vizuri na
Haya mafunzo, kuna kitu tumevuna kutokana na mafunzo hayo tuliyoletewa. Tutaenda kuimarisha maeneo yetu katika ulinzi na usalama.
Lakini sasa kwa maelekezo ambayo tumepewa, ni na waasa wale wenzangu ambao wanatumia kauli hizo au mihuri hiyo kwa sehemu ya migogoro, tuache hiyo tabia pamoja na tamaa ambazo waga baadhi ya wenye viti wana hizo tamaa, waziache ili waweze kufanya kazi kwa uweledi na kwa kufuata taratibu na sheria za nchi zinavyosema.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.